Pole na matokeo kwanza.
Kwema, mambo yanaenda. Asante. Niulizeni maswali au?
Vipi bwana Brother Jeff, leo mmecheza mchezo dhidi ya Crown FC dhidi ya Online FC, lakini mmeweza kupoteza kwa jumla ya mabao 3-2.
Naam.
Pengine labda mnadhani mlizidiwa wapi hasa mpaka mkaweza kuadhibiwa?
Cha kwanza tunawapongeza ndugu zetu wa online media kwa sababu wametupa challenge nzuri, wametusaidia, tumeweza kufahamu udhaifu uko wapi kwenye timu yetu. Shida kubwa ya timu yetu ni bado ni timu changa sana. Bado hatuelewani. Wachezaji wengi ambao mmewaona hapa wanacheza mpira kwa mara ya kwanza. Wengi bado hawajuani, lakini zaidi ya hapo wengi fitness kidogo inasumbua kama ambavyo mnafahamu, wengi wetu tupo kwenye majukumu. Kwa hiyo ku maintain fitness na mazoezi ya kila siku kidogo inakuwa changamoto, na ndio maana tumezidiwa kwenye eneo la fitness. Hatukuzidiwa kabisa kimchezo. Actually sisi tumetengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo wenzangu hapa kuna baadhi walikuwa wanaelekea kama kumlaumu refa, lakini mimi sikubaliani nao kwa sababu tumepoteza sisi kama sisi, na next time tutajipanga vizuri, kwa sababu baada ya hapa tumeshaifahamu timu, tumeshafahamiana sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna maazimio ambayo tumeazimia ya kukutana mazoezini walau mara moja kwa wiki, na pia hizi mechi zitakuwa kila wiki angalau tunacheza. Kwa hiyo next time tunaahidi matokeo na performance bora kuliko hii.
Mlianza kupata goli la ufunguzi la mapema kwa kupitia Jumaa.
Yeah.
Mnadhani mapungufu yalikuwa wapi hasa wakaweza kuadhibiwa na kuongezwa na hatimaye mpaka dakika 90 3-2?
Mapungufu kikubwa ni eneo la mawasiliano, kwa sababu unajua utagundua kwamba timu yetu karibu kila mtu alikuwa anacheza game yake peke yake bila kutengenezeana. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mwanzoni mtu kama Paul Mkai alifaa vizuri, lakini fitness kidogo ikapotea, tukampunguza. Uliona tulikuja kuingiza wachezaji wengine ambao walikuwa bench ambao kidogo wale wenye mazoezi, kwa sababu ni muhimu kumaliza mechi vizuri kuliko ambavyo mnaanza. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kimetufanya tupoteze ni communication. Kwa mfano ukiangalia goli la kusawazisha ambalo tulipoteza, defender wetu mmoja alicheza rafu pembeni kule ikawa mkwaju wa penalty, lakini baada ya hapo ni miscommunication za defenders na goalkeeper wetu. Lakini kama tungekuwa makini ama tungekuwa clinical zaidi kwenye, ama tungekuwa na roho mbaya zaidi mbele ya lango la mpinzani, hii mechi sisi tulikuwa tunafunga magoli labda 6 au 5. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumemaliza salama, hakuna injury, tunawapongeza wapinzani, tunaahidi performance na matokeo bora.
Brother Jeff, let us switch now kwa kwenda huko. Tunaelekea katika siku ya tarehe 19 dabi ya Kariakoo. Ni joto la namna gani haswa ambalo tunakwenda kuitarajia kuelekea katika Jumamosi ijayo tarehe 19?
Nadhani ni dabi ambayo itakuwa nzuri kwa sababu moja kati ya nyakati za mwanzo, nyakati za nadra ambazo timu zote mbili zinakutana kila mmoja akiwa yuko fit, kwa maana ya matokeo ambayo ameyapata kwenye mechi zao za mwisho, lakini kila mmoja ana kikosi ambacho kiko sawa sawa, kwa maana ya wale wanaoanza 11 na wale ambao wanaingia wakiwa wanatokea bench. Kwa hiyo nadhani dabi itakuwa ni bora sana in terms of kila timu kuwa iko fiti. Yanga wanaingia kama favorites kwa sababu wameshinda dabi tatu zilizopita, even though sikumbuki lini kuna timu yoyote kati ya hizi mbili ilipoteza dabi 4 mfululizo. Kwa hiyo labda hiyo inaweza ikawa ni nafasi kwa Simba kuwa motivated kutaka matokeo zaidi, kwa sababu nadhani wasingetaka kuandikiwa historia mbaya ya kupoteza dabi 4 mfululizo.
Jeff, kuelekea dabi hiyo maneno mengi yamezungumzwa, lakini kauli kubwa ambayo mitandaoni inazungumzwa pamoja na mashabiki mbalimbali, kauli ya Christian Ateba. Je, ni sahihi kwake yeye kuzungumza maneno kama yale?
Yeah, of course ni sahihi. Unajua football is all about confidence kwa mchezaji. Na moja kati ya maeneo ambayo wachezaji wetu wanazidiwa na wachezaji hao wa kigeni ni jinsi ambavyo hawa wachezaji wa kigeni wanajiamini. Unaweza kukuta mchezaji wa kawaida kabisa lakini anajiamini kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kitu, na ndio maana ametoka huko alikotoka akaja hapa. Sasa wachezaji wetu wengi huwa hawana confidence. Kuna wachezaji wetu wengi wana uwezo kuliko hao wanaokuja, lakini hawajiamini sometimes kwenda hata Kenya au Uganda hapo kwenda kuonyesha uwezo wao. Even though sawa tunafahamu kwamba ligi za hapo hazilipi kama ligi zetu, lakini mchezaji kwa mfano ukitoka nje kwenda kujaribu uwezo wako inamaanisha unajiamini. Kwa hivyo Ateba ni mtu ambaye anajiamini, na for a striker lazima wakati mwingine utangaze presence yako. Lazima watu wajue kwamba wewe upo, wewe ni striker. Na kwa hiyo sioni kama ni kosa, cha msingi aende akathibitisha hicho alichokisema uwanjani.
Kuachana na mechi ya dabi, tunajua hapo kesho, siku mbili zijazo tutakuwa na mechi kati ya Taifa Stars na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yeah.
Pengine Tanzania inaweza ikafanya lolote mbele ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuelekea mchezo huo.
Yeah, unajua kitu kimoja ambacho wachezaji wetu wanazidi kukua nacho ni ile confidence ya kujiamini katika hizi mechi za kimataifa, kwa sababu kwanza wanazicheza hizi mechi nyingi kwenye klabu zao, kwa maana ya Azam, Simba na Yanga wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.